Video.
Ona na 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 na, usiniache mama. Ona na na na.
As you know, you already know, it's all about Pafenga Media TV Online. Kipindi ni harakati za sanaa na msanii, you already know. I go by the name Mulian Capacity right now. So kumbuka tu kwamba leo tupo tena maeneo yetu ya kujidai kama maisha yetu ya kila siku ya uswazi. Of course, wenye maote in town lazima tuwe na maisha yetu ya arishia. It means kwamba maisha ya uswazi yanakuwa na tusu kinoma noma. Na leo tunapata nafasi ya kumtembelea msanii, umeona bana, Chipukeezy kabisa wa Singeli Forever Music. Umeona bana, anaitwa mwanangu wa faida Miway wa Uswahilini, you already know. Na pia tutapata nafasi ya kubonga naye story mbili tatu kuhusiana na video ambayo ameshoot, gharama na cost na nini, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na director ambaye alofanya hiyo video, as you know. So follow me right now. I go by the name Mulian Capacity, as you know. As you know, it's all about Pafenga Media TV Online. Kipindi ni harakati za sanaa na msanii. So always tu katika maisha yetu ya kila siku, as you know. Maona bana, na leo tu katika maisha halisi kabisa ya msanii wa Singeli Forever. Maona bana, ambaye amejitoa kwa ajili ya kufanya music. Of course sasa hivi vijana wengi tunategemea kwamba maisha yetu tumewekeza kwenye mziki. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ambazo tunazipitia pia kuhusiana na music. Kwa hiyo leo tumekuja katika maisha halisi ya msanii Miway wa Uswahilini. You already know. Eh bwana, Miway wa Uswahilini, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Bwana, mbona kama design kama umepoa hivi, nini hasa au hali ya hewa baridi na nini?
Kama hivyo mwanangu unavyoona.
Unaona hichi kikodi na nini kiwinter hiki design, wasanii bwana wanakuwa na orange, wanakuwa na mstari wa watotos, unajua eh? Wasanii ni watu fulani wa bebes bebes. Wewe likoje swala hili kwa kipindi hiki? Naona mimi nimekula hold hapa mwanangu. Design kama uko simple tu.
Mimi sio mtu wa totozi sana ile.
Utasema kweli mwanangu.
Ya hivyo yani.
Okay, Miway, mwanangu wa faida, leo umeamua kutudhihirishia wasanii wengi huwa na fake life. Miway wa Uswahilini. Suni unatarajia kuachia video ambayo umeshoot. Changamoto gani ambazo umepata wakati una shoot budget na nini mpaka kuhitimisha video yako?
Kiufupi nimetumia tu gharama nyingi tu.
Voice kidogo nakusikia kule.
Nimetumia gharama nyingi. Gharama nyingi sana hadi kuhitimisha hii video, na leo tunataka kuitambulisha duniani kiujumla.
Gharama nyingi, lakini always wasanii wakiambiwaga swala gharama wanafungukaga. Kiasi gani umetumia kwenye kuhitimisha zoezi lako lote la video?
Kama 1,500,000 hivi.
Wow, congratulations. E bana, kama tunavyoona pia na ana haki ya kusema 1,500,000 kuhitimisha video yake kwa sababu ana harakati ambazo anaziendesha. So mwanangu wa faida Miway wa Uswahilini, 1,500,000 umezitoa wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye yuko nyuma yako anakusimamia?
No, hapana, ni mimi mwenyewe nikajichanga changa hadi nikafikia katika level hiyo.
Bana, ongera sana.
Asante sana.
Wakati unashoot video unajua mara nyingi sana kama una management, unakuwa na changamoto. So speaking about kitu ambacho that day wakati unashoot kilitokea, lakini wewe kilikuwa nje ya, yani nje ya mategemeo ambayo uliyategemea. So it means labda nje ya muda, yani labda director akafika nje ya muda, hela ikawa ndogo, watu hawakula. Slay Queen pia wamekuzingua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamkuta msanii. So ndo changamoto ambazo raia wanataka kujua. Changamoto gani ambazo ulizopata wakati ukiwa unashoot video yako?
Kikwazo kama kikwazo. Kikwazo ni kuna video queen baadhi ya wawili walizingua kwa sababu ya hela niliyowatajia ni ndogo kunifanyia kazi yangu. Umeona? Tukashuti kipande kwa siku ya kwanza. Siku ya pili hakuja kuimalizia kile kipande.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yako ya kwanza kwamba Queen Video wamezingua. Kwa hiyo ukawapa mtonyo mdogo sana, maokoto yalikuwa madogo, si ndio hivyo?
Ndio hivyo bosi wangu.
Hiyo ndio changamoto yako ambayo hakuna hata changamoto nyingine uliyopata.
Changamoto zipo kibao, siwezi nikazielezea zote. Umeona? Tuseme
Okay, ana changamoto nyingi sana ila hawezi kuelezea vyote kwa sababu yeye anaamini kabisa hamna mwanadamu ambaye anakosa changamoto. Saa MI WAY wa Uswahilini. So ngoma yako kutoka studio, ulishirikiana na mtu ama umefanya wewe tu ile kabla hujaachia video?
ni mimi kama mimi na DJ wangu.
Ina maana wewe ulikuwa ni solo artist, ndio?
Ya.
Na DJ wako. Okay. MI WAY wa Uswahilini. Ulizungumzia kwenye changamoto, ulizungumzia Queen Video uliwapa hela ndogo ndio maana aka changamoto. Mliaidiana, yani wewe na Queen Video kulikuwa na mkataba, yani kulikuwa na makubaliano gani mpaka mkapeana hela ndogo?
Hapo hakuna makubaliano tuliyokubaliana kati ya mimi na hao video queen, au sio? Ila niliwaita tu kama kuchangamsha show na ikiwa kama msanii ndo naanza, au sio? Waje kufurahisha ngoma ili ipendeze na isambae mtandaoni na duniani kiujumla.
Sawa. Kila mwanadamu lazima awe na changamoto katika harakati yoyote ya kimafanikio. So hivi ngoma yako umefanya kwa producer gani?
Anaitwa Producer Mudi.
Producer Mon.
Naye ni underground.
Nine Underground.
Kama mimi.
You already know, maana tulizoea wasanii wengi sana tunawasikia kina Choncho, maana kina Fazili Choncho Chanke, kina Mushizo. Maana bana hao ndo wanasumbua sumbua sana maproducer ambao yani tukizungumzia maproducer trending kina Fazili, umeona kina Mushizo, hao ndo wanasumbuaga sumbuaga sana, kina Kenny, kina nani. Lakini wewe umekuja na producer wako mwenyewe, si ndio?
Ya.
Basi of course, tunashukuru pia. Sasa producer wako alikuwa na mchango gani wakati unafanya ngoma yako mkiwa studio? Alikuboost vipi? Alikusaidia vipi? Alikushauri kipi?
Kiujumla producer naye alipambana na mimi nikapambana, tukaseti seti ngoma hadi ikakaa sawa, au sio? Mwisho wa siku tukaanza kuiachia mtaani. Ikaanza kukubalika na washikaji, raia mtaani kama unavyojua, wasapota kibao. Mwisho wa siku ndo vile nikaamua kuishuti video.
Idea ya nyimbo yako uliipataje? So ulikaa nyumbani labda ama ulikuwa kama hivi sehemu zako za biashara ndio ukapata idea, ama idea umepataje, ama umechangia na wewe na producer wako?
Idea nikiwa hapa dukani hapa. Nipo nimetulia hapa, ni katika mishemishe zangu, nikakaa sometimes nikahudumia wateja, nikamaliza mishemishe zangu, nikakaa nikapata idea ya kuimba mziki kama huo.
Okay. Kweli ukiwa msanii au ukiwa mwana music, idea inapatikana kokote. Idea yake ameipata hapa hapa dukani, ingawa yuko busy na wateja, biashara na nini, lakini anapata time basi akapata hapo hapo idea akaandika. Hongera sana.
Asante sana.
Yupi ambaye alokushauri baada ya kumaliza idea kutoka studio kutia vocal na nini mpaka akakushauri ufanye video? Ni nani alokushauri ufanye video?
Mourinho
Mourinho. Huu Mourinho ni nani?
ambaye ni director
Ni director, okay.
tangu.
Yeye ndo alitia nguvu kubwa sana ili wewe kushoot videos, ndio hivyo?
Ya.
Na sasa vipi ugumu wa uliopata wakati upo studio unatia vocal na producer wako? Uliupata ugumu gani?
Sikupata ugumu sana kwa kuwa kazi nimeizoea. Nimeizoea, ni wepesi tu kwa kichwa changu. Sikuwa na shida sana.
Unaamini ngoma yako itafika mbali?
Sana.
Kwa nini?
Ile imekubalika na watu.
Okay. Yeye mwenyewe binafsi ameipitisha ngoma yake, anaamini itafika mbali kwa sababu watu wameikubali, na wewe pia unaangalia sasa hivi Pafenga Media TV Online. Umeona bana, kipindi harakati na maisha ya wasanii, naamini pia utaikubali ngoma yako. So una mpango gani wakati soon unaachia hii video? Baada ya hapo una media tour ama hiyo video ukishaachia video ni basi tu video?
Nitaachia, nitafanya na ngoma nyingine, umeona? Tutaendelea na kazi mzee.
So ushai kupata deal la show?
No, hapana, bado hazijajitokeza.
Okay. Sawa.
Mwanangu wa faida, naomba tu nikuulize hili swali la kizushi. Unahisi mziki utakulipa?
Sana.
Kwa nini?
Nakomaa nao.
Okay. Naomba watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Pafenga Media TV Online wanataka wajue hiyo nyimbo ambayo wanataka kuachia sasa hivi, wanaweza kupata flavor kutoka kwako, yani utamu, nataka waonjeshe kidogo.
Yeah.
Yani uwaimbie washikaji ambao sasa hivi wanakuangalia kwenye Pafenga Media TV Online.
Ona na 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 na. Ona na na na. Ona na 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 na. Niache mama. Ona na na na. Olaiti ungejua kiasi gani ninavyokupenda wewe. Usingenisumbua, singeenda mbali na kuna chami mwenyewe. Yaani si unajua sitopata usingizi mwenzako hadi nilewe.
Huo uzuri ulionao umepitiliza, umenifanya soni mwingine, wote naona kiza.
So umesikia ngoma yake ambayo ndio hiyo, soon anaachia video. Ndugu yetu hapa kwa anahitaji support kubwa sana. So watu wa digital platform, nazungumzia upande wa digital platform, umeona bana, hapa nazungumzia Audiomack, Boomplay, umeona bana, Afrotone, umeona bana, pia Facebook, Instagram, Twitter. Watu wakitaka kupata wafenyeje ili wakupate mafans?
Hapo watancheki YouTube.
Kwa jina gani labda kwa kupata?
Miway wa Uswahilini.
Of course, Miway wa Uswahilini. Miway kama Miway tu wa Uswahilini.
Ya. Ya.
Okay, ungependa kuambia nini mashabiki wako?
Mi sina mengi, sina makuu sana kuongea. Ila mimi nilikuwa naomba tu wanikubali kama wanavyojikubali mwenyewe.
Yeah. You already know, baada ya hii ngoma kuna ngoma gani nyingine ambayo inakuja?
Zipo kibao nyingine. Kuna ngoma inaitwa Sitamani Kupenda. Ya, kuna nyingine Mifano Gani. Ya, kuna nyingine Nisamee. Zipo kibao. Na
Basi mimi niseme tu asante kwa sehemu yako nani ndugu yetu Miway wa Uswahilini.
ya, asante naye mkiongozi.
Okay. All the time ulikuwa na mimi Mulayan Capacity, umeona bana, na hii Pafenga Media TV Online. Kipindi ni harakati na maisha ya wasanii, you already know. Time hii hapa, endelea kuchini na sisi, ila tu usahau kudondosha, usahau kudrop your comment, na kushare, kulike page zetu as you know. Time hii hapa nyuma ya kamera kule kuna mwanangu wa faida, umeona bana, anaitwa Director Mkwenye, ndo ananifanya mimi na shine like this. It's all about Pafenga Media TV Online. I'm signing out, you already know.